Na kwingineko ni kwamba kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani, asilimia 60 ya watu wanaoishi na hali ya unene kupita kiasi.
Hata hivyo, ni hali hii ambayo sasa imemsababishia mafadhaiko kijana mmoja miaka 24 katika mtaa wa Kawangware ambaye amekosa nafasi muhimu katika jamii kwa uzito wake.
Na Andrew Okero ametuandalia taarifa ifuatayo.
Asilimia 60.3 ya watu wanaoishi kwenye miji huathirika zaidi na fetma ama obesity, hali ambayo inasababisha unene kupindukia, huku asilimia ya wale ambao wanaishi vijijini ikiwa 19.5.
Nikiapply kazi wengine wanachukuliwa, lakini mimi nabaki sichukuliwi.
Ni kama kumbagua, ni kama kumuongelea vibaya. Yeye si mnyama.
The main concern about the obesity is all about the energy balance.
Ni alasiri, muda wa saa 11 katika eneo la Kawangware, Riruta, kaunti ya Nairobi. Ni nyumbani kwa kina Dennis Odera. Tunakutana naye akiwa na mamake pamoja na binamuye. Hali ya unene alizaliwa nayo na kila siku hujiona kama asiyethamanika na jamii. Anadai kuwa watu wengi humdharau. Ana uzani wa kilo 150.
Nikapata hata kukaa kwa desk ni shida, lazima shule wanitengenezee kiti yangu tu.
Daktari mwingine akaniambia Kakamega General Hospital, akaniambia ni mnyime chakula.
Kulingana na wasia wa madaktari na wataalamu wa lishe bora, Dennis ana fetma, kwa Kiingereza obesity, ya hatua ya tatu.
Mtu ambaye ako na BMI ya 19 hadi 25, huyo ni mtu wa kawaida. Ukipita 25 unakuwa ni unene.
Wapo watu milioni 40.6, asilimia 6 ikiwa watoto ni wanene, na watu milioni 640.9, asilimia 12.8 wana fetma ama obesity, na athari zake ni kama kukumbana na magonjwa kama shinikizo la damu, kisukari, ugonjwa wa moyo, kansa, kudharauliwa na jamii, kukoroma kupita kiasi, maumivu mwilini na kuathiri mimba. Aidha, WHO inashauri kuwa kula chakula wastani, kuepukana na mafuta na sukari nyingi, kupata ushauri kabla ya kutumia dawa, jizoesha kufanya mazoezi na kupendelea mboga na matunda kwa wingi. Nilikutana na Danish Kanga pamoja na Agnes Katunge na hapa wamekuja kufanya mazoezi.
Inategemea na bidii yako na how bad you want it na ile nutrition advice ambayo utapatiwa.
Ila kwa Dennis ana matumaini makubwa kwamba siku moja atakuja kuwa sawa, ila ana uwezo wa kugharamia matibabu. Unyanyapaa ni miongoni mwa masaibu anayokumbana nayo kila kukicha, ila kulingana naye ni sawia na baharia wa Pemba kufa maji mazoea. Andrew Okero, runinga ya Citizen katika mtaa wa Riruta, Nairobi.